Attention please. Habarini za asubuhi. Habari za asubuhi. Mabibi na mabwana. Na furaha kuona leo tunaye bosi ambaye pia ameungana na sisi, Mwanaume Live. Karibu sana. Yeah. Naomba nitumie sekunde chache kuendelea kutambulisha mradi huu kwa sababu ninaamini aidha kwa mtu ambaye amekuja hapa au ambaye anatufuatilia kwenye platform zetu aweze kuelewa sisi ni wakina nani, tunafanya nini. Mimi naitwa Joyce Kiria, mkurugenzi wa taasisi ya Haki za Wanawake ambayo inaendesha miradi ya Wanawake Live na Wadada Center. Hiyo ndio miradi mikubwa ambayo kwa sasa inajulikana sana. Lakini tuna miradi mingine ambayo tunaifanya. Lengo kuu la taasisi hii ni kutetea haki za wanawake na usawa wa fursa mbalimbali dhidi ya wanawake kiuchumi, kwa maana ya mwanamke kumiliki uchumi, kisiasa, mwanamke kushiriki katika nafasi za uongozi, pamoja na kijamii, kwa maana ya mwanamke kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Hilo ndio lengo letu na kusudi la kuanzisha taasisi yetu ambayo kwa sasa ina zaidi ya miaka 15. Sasa mradi wetu huu wa Wadada Center ulianzishwa mahususi kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wapate pa kuanzia. Ni mradi ambao mimi kama mwanzilishi wa taasisi ya Haki za Wanawake na huu mradi wa Wadada Center nilianzia maisha kwenye kazi za nyumbani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninaamini mwanamke yeyote ambaye anatafuta pa kuanzia ana uwezo wa kuanzia kwenye kazi za ndani na akafikia malengo yake. Mimi nimetimiza malengo yangu. Siko tena kwenye kazi za ndani, lakini ninafanya kazi ili niweze kutimiza malengo yangu na majukumu nilionayo sasa hivi ya kitaifa. Maana yake nyumbani nina wadada, nina wasaidizi ambao wanaweza kutupa mchango mkubwa kwenye familia yetu ili sisi tuweze kufanya majukumu yetu. Na hicho ndio kikubwa ambacho wadada wote wanaokuja kwenye mradi huu tunapenda sana waelewe hilo kusudi, kwamba unapokuja kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za nyumbani ni lazima uwe unajitambua, unajielewa, unajua kwamba huyo bosi ambaye ataenda kukuajiri nyumbani kwake anahitaji nini. Hicho ni kitu ambacho wadada wengi wanakuwa kama wanasahau, na ndio maana tunajikuta tuna changamoto nyingi, tuna magomvi mengi ambayo yanapelekea baadhi ya wadada wanaamua kuacha kazi, wanaacha kutimiza ndoto zao, lakini mabosi nao wanaishia kurusha lawama na kulalamika zaidi. Maana yake hawapati kile wanachohitaji na wadada wanashindwa kutimiza malengo yao. Sasa lengo la kuanzisha semina hii ambayo tunakutana mara moja kwa mwezi ni ili tuweze kuzuia hizo changamoto, tuendelee kuelimishana, tukumbushane wajibu na majukumu yetu, ili sasa tuweze kutoa huduma inayohitajika kwenye jamii, kwa maana kwenye hizo familia, na sisi tuweze kutimiza malengo yetu. Tunahitaji fedha, tunahitaji kipato, tunahitaji tupate pa kuanzia ili tuweze kufika kwenye ndoto zetu. Lakini lazima tujue tuna wajibu. Pesa inakuja na wajibu. Ndio sababu tukaanzisha hizi semina. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wadada mliokuja, na wapongeza sana kwa sababu ninaamini mna nia ya kutaka kujiboresha, kuendelea kujifunza, kwa sababu hakuna ambaye anajua kila kitu, na kila siku ni siku ya kuendelea kujifunza. Karibuni sana, na imani na siku ya leo tutaweza kupata kitu ambacho kitatusaidia katika kwenda kutekeleza majukumu yetu. Lakini na kwa waajiri ambao wamefika siku ya leo, ninawakaribisha sana, nikiamini pia kuna kitu ambacho tutaweza kubadilishana kutoka kwenu, wadada wajifunze, lakini nyinyi pia mtaweza kujifunza kitu kutoka kwa hawa wadada waliofika hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya taasisi, labda tu nitumie muda huu kumkaribisha mkurugenzi mwenzangu aweze kusalimia, na yeye ndio mkurugenzi. Tunapozungumza swala la mradi huu wa wadada kwenye operations, Kwenye kusimamia yale utaratibu ambao tumeuweka, mume wangu amekuwa ni msaada mkubwa sana. Experience alionayo na exposure alionayo ametusaidia sana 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 kuifanya sasa hii sekta kupitia mradi wa Wadada Center iweze kuwa rasmi. Bado kiserikali kwenye sera na sheria sio rasmi, lakini kwa namna tunavyoendesha mradi hapa kituo chetu cha Wadada Center tunaweza kusema tuko mbali sana. We are professional. Hatupeleki dada ili mradi. Tuko tayari bosi akose huduma kuliko sisi kubeba tu dada yeyote kumpelekea kama labda wanavyofanya watu wengine. Lakini hayo yote ni kwa mchango mkubwa wa mkurugenzi mwenzangu ambaye pia ni mume wangu. Nakushukuru sana kwa msaada mkubwa ambao umeutoa na umeleta picha na sura nyingine kabisa kwenye hii Wadada Center au kwenye hii sekta ya kazi za nyumbani. Na nina imani Mungu akitujalia uhai tutatoa mchango mkubwa sana. Asante, naomba nikukaribishe usalimie, afu baada ya hapo mada ya leo iweze sasa kutambulishwa rasmi na kuweza kuweka michango yetu. Muda mfupi ujayo tutampata mtaalamu kutoka ustawi wa jamii ambaye yeye anakuja kutuletea utaalamu wa malezi. Wadada hawa ni watu wakubwa kabisa katika malezi na makuzi, ulinzi na usalama wa watoto wetu. Sasa lazima tujengewe uwezo kutoka kwa wataalamu. Kwa hiyo ataungana na sisi muda mfupi ujao mtaalamu kutoka ustawi wa jamii ambayo iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Karibu sana mume wangu.